Ni matumaini yangu kwamba u mzima buheri wa afya wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Habari naamini mnazo mara baada ya Simba Sport Club kuweza kufuzu katika hatua inayofuata, yani hatua ya raundi ya kwanza mara baada ya kumaliza ile awali kwa clean sheet kabisa nzuri kabisa, wakiweza kupata magoli mawili ugenini, lakini pia magoli mawili nyumbani. Na siku hii hapa ya leo basi kupitia yule yule mwamba wa Moses Phiri basi ameweza kutupia magoli yake mawili, ambapo kipindi cha kwanza alitupia la kwake limoja, lakini pia kipindi cha pili akaenda pia kukamilisha na full time. Basi Simba Sport Club wanatoka kifua mbele wakiwa na aggregate ya 4-0, ambapo basi mara baada ya hayo yote wengi walitamani kujua mwekezaji ya vipi atatoa pongezi ama itakuwa vipi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji, mwekezaji mwenye hisa takriban 49 ndani ya Simba Sport Club, aliweza basi kuposti matokeo ya Simba Sport Club yakisoma full time Simba Sport Club 2, lakini Nyasa Big Bullet 0, and then akaandika hongereni sana, a game well excited, yani ameweza kuwapongeza sana na akasema mchezo basi umeweza kukamilika kiivo, yani mchezo umeweza kutekelezwa kwa lugha nyingine tunaweza kusema. Kwa hivyo kutekelezwa huko vipi? Tayari Simba wameshatekeleza hatua yao ya awali, basi wanangojea ile raundi ya kwanza. And then basi wamekuja watu mbalimbali, wadau mbalimbali kupitia posti hiyo ya Mo Dewji wakatoa maoni yao mbalimbali. Huyo hapa anasema kwamba here we go. Huyu mwingine hapa anasema Simba nguvu moja. Huyu anasema kwamba ukimuuza Phiri hatutokuelewa, chukua hiyo Simba nguvu moja. Wameshatoa ya kwao maoni mashabiki kwamba Moses Phiri akiuzwa basi hakuna kitakacho hawataelewana. Huyu mwingine anasema kwamba on fire, tupo pamoja bosi, kwani hauna tangazo jingine uweke kwenye bukta, sisi tutavaa tu. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba Simba imeshinda, Tanzania yote imefurahi. Huyu anasema kwamba sana bosi. Huyu anasema kwamba hongera na kwako pia. Huyu mwingine anasema kwamba asante sana bosi. Huyu hapa anasema tajiri wetu. Huyu mwingine anasema kwamba bosi wetu, Mungu azidi kukuweka uishi miaka buku. Huyu anasema kwamba bosi on fire. Huyu hapa anasema Simba nguvu moja. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bosi, timu ipo vizuri ila kiungo mkabaji asilia bado na dirisha dogo, tuongezee striker pale mbele na kocha wa viungo, wachezaji wawe na mpira wa pasi. Huyu mwingine anasema kwamba Mudi hujitokeza mpaka mechi za Champion League, unajua huku kuna hela, ndo maana yake bana, ndo maana ya uwekezaji. Huyu mwingine anasema kwamba bosi kama bosi, leo sijafurahia ushindi lakini mpira wa kasi uliokuwa tumeumisi, tunakaba na kushambulia. Basi hayo ni maoni mbalimbali ya wadau, na wewe pia una nafasi ya kuacha ya kwako hapo chini kunako comment section kupitia hapa ndani ya Dream Online TV, and then mimi nitapita nayo katika stories zinazofuata. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV, usisahau tu kusubscribe.